Sisi tumejengwa kwenye misingi ya football bro. Sio, umenielewa vizuri? Ninapozungumzia football ninamaanisha tumejengwa kwenye misingi ya mpira. Hatujajengwa kwenye misingi ya mara. Sisi sio kikundi cha mikoba, sio kikundi cha upatu. Kwamba kijumbe akikosea anatimuliwa, tumtimui kocha sisi.
Mbona kama dongo hivi?
Ah, sio kama dongo, mimi nazungumza kwa sababu ni mpira, sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi hatumfukuzi kocha. Eti tunayo nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Sio, umenielewa? Hili kombe ni letu, mara 10 mfululizo tutalichukua, watake ni hivyo, wasitake ni hivyo. Hii ni Simba brother. Hii ni Simba brother. Yaani Simba hii ni mlingoti chuma, bendera chuma. Tafuteni upepo wa kupeperusha hii bendera. Kudraw kwetu sisi haimaanishi kwamba sisi ndio ubingwa tumeukosa. Hata ndugu yetu, mimi babangu ni Yanga. Na naamini kabisa mzee wangu ananisikia. Yanga, subiri hili nawaambia Yanga. Yanga wataniulia babangu. Sikuwahi hata siku moja naishi na babangu kusikia babangu ana pressure ya kupanda na kushuka. Baada ya Yanga kudraw na kufungwa Tanga, mimi napigwa simu mzee wangu ana pressure. Lakini najua mzee wangu mimi wa kulala saa 12 kaa kuku. Kweli? Yanga mtaniulia mzee wangu. Yanga sasa hivi wamekuwa kama ibilisi wa kujitegemea sasa. Kwamba wao wanaloza watu mkononi. Na katika mwezi ambao madaktari wamefanya kazi kubwa ni mwezi huu. Kwa sababu watu wengi wanaumwa pressure, BP, sijui nini, sijui nini. Na tuwaambie kama wanahisi wao sisi tunanunua game sisi mwezi wa 5 watuuzie mechi yao. Alafu tuwaambie tunanunua vyuma vikavu, tunanunua mabega ya chanika na Yanga mbovu. Alafu tunawaalika, tunapokea, tuna fursa, tunapokea mashabiki wa aina mbalimbali. Nafasi zipo. Kama unahisi unateseka huko, njoo huku. Si umeelewa? Mimi nikidraw leo, kesho napata furaha. Wewe unafungwa ukienda kule una draw, sasa wewe angalia, mtu anaongoza ligi lakini bado ana kiwewe. Si umeelewa? Mimi nacheza kimataifa brother. Sawa? Sisi hatumfukuzi kocha kwa sababu ka draw. Ukimfukuza kocha kwa sababu ka draw, wewe ni mshamba, hujui mpira. Si umeelewa? Hafukuzi kocha, aliondoki benchi la ufundi, aondoki Manula, wanamfukuza Mechata Mnata. Sasa Mechata kafanyaje jamani? Mechata ndo kaita magoli. Si umeelewa? Sisi ndio Simba. Sisi tunaweza kufanya kisichowezekana kikawezekana. Mimi nina viporo vingapi? Na mechi ngapi mkononi? Sijui umeelewa? Mimi nakuja, mimi kombe nachukua bro. Kwa hiyo tuwaambie Yanga, wao waendelee kujenga hosteli zao, vyumba vya hosteli. Wasishindane na sisi. Sisi tunacheza mpira ambao uko smart. Mimi naangalia mpira pale mpaka dakika 89 nimerelax. Sijui umeelewa? Sina papara kwa sababu naelewa nini ambacho kinafuata. Sijui umeelewa? Mimi naangalia mpira nimerelax. Nimekuja kwenye mpira mimi na suti. Kwa sababu sisi tunacheza mpira wa kitajiri, hatuchezi mpira maandazi. Sasa hivi mpira wa sasa hivi sio wa kuhadisiwa. Zamani baba yangu mimi hapa mzee wangu mimi, baba yake marehemu alimuhadisia kwamba Yanga ndio timu kubwa, hakuna timu kama. Kaenda kwa Yanga sasa hivi ana pressure. Mzee ama. Si umeelewa? Mzee wangu kaenda kwa Yanga sasa hivi ana pressure. Mimi nakwambia. Si umeelewa? Tatizo anashabikia Yanga. Sasa hivi kizazi cha sasa hivi tunauona mpira. Mtoto anapozaliwa anaona watu, anaona wapi kwenye biriani, wapi kwenye makande. Wewe mtoto sasa hivi nani atakula makande? Nani? Mtu anaenda kwenye biriani. Kwa sisi tunaelewa nini ambacho tunakifanya. Naishukuru sana timu yangu imecheza vizuri, imepambana, wachezaji wote wamepambana, benchi la ufundi limepambana, kocha ametumia kila mbinu, matokeo ambayo tumeyapata sisi ni mazuri na sisi sio malalamiko FC. Sisi hatuendi kulalamika eti wote tumefanywa hujuma na hatujitoi kwenye ligi, hatususi. Kwa sababu kombe la kwetu tunamwachia nani? Ah, nani atachukua? Hakuna mtu na hatususi.
Okay, tumalizie hapa. Neno moja kwa mashabiki ambao sasa hivi wapo juu pale kileleni ambao wanasema kuna baridi kweli kweli.
Waache wawe na baridi bro. Waache wawe na baridi. Hilo baridi sasa hivi tayeyuka. Baya, yani wewe kama unasikia baridi, sasa una mhaho wa nini? Na unasikia baridi, umekaa kileleni. Kwani ufukuze benchi la ufundi na unasikia baridi? Liache. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Sisi hatuna shaka. Lingi wetu sisi ndio Simba brother.
Yes.
Msemaji wa Simba wa kujitegemea. Hata kama Haji Manara hataongea, sisi kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha kuhadisiwa.
Tapambana.
Sisi tunauona mpira bro.
Tapambana. Tunaona.
Hatujahadisiwa na mababu zetu kwamba Yanga ndio timu bora.
Yes.
Watu wanaona biliani kwa wapi, kadi ziko wapi.
Zamani, zamani.
Hiyo ilikuwa zamani. Haji Manara, sisi wasemaji wa kujitegemea tupo. Hatutoki kwenye ligi, hatufukuzi benchi la ufundi, hakuna na matokeo tumeyafurahia kama shabiki wa Simba kwa sababu tunajiamini, tuko vizuri. Tuko vizuri. Nishasemaga Niko radhi nife na kikundi cha Alshababi kuliko kushabikia Yanga.
Mimi
Bora nife na kikundi cha Alshababi. Nipigwe mitutu ile. Mtawe binti mmoja amekufa kishujaa. Ni mimi nife na mnashabiki Yanga na pressure za Sitaki pressure.
Mimi kama mimi. Mama mtu, mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Umweke mke wangu hapo, uiweke Simba hapo. Mimi nenda kwa Simba.
Alafu subiri. Alafu kuna sikilizeni, hebu sikilizeni. Nyinyi watu mno hivi hivi hata watu wanasema mapenzi matamu jamani. Hivi ushakushabikia Simba wewe?
Ah, we.
Acha kufananisha Simba na upuuzi.
Acha mchezo rafiki yangu.
Hatutaki.
Unataka kuniambia mapenzi na Simba kipi kitamu?
Bro, usifananishe Simba na upumbavu. Msitufananishe Simba na upumbavu. Sawa? Au mapenzi huko, mapenzi alikuwa Tanga, waulize Yanga wanayajua.
Mimi kama mimi.
Sisi hatutaki mapenzi. Si umenielewa? Si unataka football. Alafu msifananishe Simba na mapenzi. Kama wanataka kufananisha Simba na mapenzi, wafananishe Yanga na mapenzi.
Bane, nasemaje?
Kwa sababu huko ndo alikozaliwa Yanga wanayajua.
Mama mtu, tusimalize maneno.
Oa brother. Malizia wewe.
Nasemaje?
Oa, tumemaliza mwanangu.
Siku zote wanasema mimi kama mimi, sawa? Mashabiki wote wa Simba mnanielewa, mnanijua. Yaani mimi uniweke hapa Simba, umweke hapa wife. My wife anakaa pembeni Simba, I love you so much dear sweetie honey baby.
Kocha wamemuonea kwa sababu kocha mimi sidhani kama anahusika. Ina maana walitakiwa kumfukuza mtu anayehusika. Umeona? Kocha kosa lake nini? Kocha alitakiwa yeye labda akapige penati, sio kweli. Kocha alitakiwa aingie uwanjani akafunge goli, sio kweli. Umeona? Ndio maana tulisema mzunguko wa pili kwa ndugu zetu Utopolo utakuwa mgumu mno. Wa mwanzo kama ulikwenda mwendo wa bahasha, huu wa pili, kwa sababu timu nyingi zinajinusuru na kushuka daraja. Kwa hiyo kwa mpira wao ulivyo na ambayo hawana watu ambao wanaofunga, sidhani kama wataweza hivyo. Ina maana tukikaa tukimwangalia mchezaji wao labda mmoja mmoja tu, tukisema labda ya Saponga au Yakubu, ni wachezaji wa kawaida, kawaleta nani? Tujiulize kawaleta nani? Ndio maana tukasema inyeshe tuone panapovuja. Kwa hiyo panapovuja panaonekana, injinia ndo alopiga bati, lakini watu wamekaa pembeni hawajui nani kapiga bati. Ina maana pashavuja hapa, injinia si ndo umekosea? Lakini anahukumiwa mtu mwingine, kwa sababu huwezi kukaa mfano umfananishe Mwanahamisi Omari Gaucho wa Simba Queen ukamfananisha na Saponga. Mwanahamisi Omari juzi mmeona hapo na ile mitetea yao, alizungusha mpira akaupeleka karibu na kwapa, kipa aliruka kama anaogelea.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Mwanahamisi akienda Jangwani huenda akawa amepata bonge la strike.
Kuliko kumtegemea yule Sapongo, kwa sababu yeye ni ananyumbulika. Yaani kunyumbulika ina maana tumeona, ndio maana nikatoa mfano wa lile goli. Unamuona mtu kanani ukatani mpira kulia akauzungusha. Sapongo sijui kama kuzungusha anaweza. Ina maana anaweza kupiga dochi mpira kama ule, mwisho wa siku ikapaa au ikanani. Sio watu wanamlaumu kukosa, lakini mshabiki nani mchezaji kunyumbuluka hawezi.